Bana, wengi wetu tulikuwa watangazaji wakati Timbulo anatoa kimziki, na alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanatengeneza kiki kila siku ili tu watoe ngoma. This time naweza nikasema kwamba system yake ya kutoa mziki imebadilika. Siku hizi hafanyi kiki, siku hizi anafanya ngoma tu. Umeona bana, yani ngoma baada ya ngoma, na hiyo ndo system au mfumo mpya wa Timbulo wa leo, wa kesho na wa kesho kutwa. Pia tunaye kwenye E-News leo.
Kwanza nishukuru kwa nafasi kubwa ambayo nimeipata kwenye game ya Bongo Flava, na thubutu kusema sijawahi kupata toka nimeanza kufanya huu muziki. This time naona love imekuwa ni kubwa zaidi kuliko pale mwanzoni. Matokeo ni tathmini ambayo tulikuwa tumeifanya. Kwa hiyo tuligundua kwamba tunahitaji kuwa na release nyingi, na tofauti na ile kujiamini tu kwamba unatoa ngoma moja wakati wenzako wanatoa nyimbo 4 5 kwa mwaka, inakuwa si sawa. So this time tumeona twende sambamba na kasi ya mchezo, ndio maana tumeamua kutoa nyimbo nyingi zaidi. Na hii bado tunaona kama tuko nyuma bado, kwa sababu malengo ni kuwa na nyimbo at least ziwe nyimbo 5 kwa mwaka. Zikipungua sana basi 4. Na toka mwaka umeanza mpaka sasa hivi, hii ni release yangu ya tatu na tumeshaukata mwaka. Kwa hiyo unaweza kuona hata wakati, yani, no, release ya pili, ya tatu ni collab ambayo nilishirikishwa na Meda Classic. But this one ni kwa mimi tunaanza na Mfuasi, alafu tunafuata na hii Ndotoni. So nikiangalia siku ambazo tulizozikata kutoka mwaka umeanza tayari tuna nusu ya mwaka. Alafu muda ambao umebaki naona kama bado ni mchache, na nia ni kurelease ngoma 5 kwa mwaka. Kwa hiyo bado niko nyuma ya muda.
Ni wewe unayenijia kila siku ndotoni, mimi ni wewe aliahidi atanipa Mola nisubiri mimi.
Kitu kikubwa ni changamoto ya vitu vingi ambavyo kidogo vimekuwa ni vigeni kwenye video. Unaweza kujua mimi ni mmoja kati ya vijana ambao wanatokea maisha ya chini sana, duni ya kawaida, unajua. Si vitu vingi ambavyo nimevi experience kwenye hii video ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, unaona. Mimi niliwahi kupanda farasi siku za nyuma mara moja, but haikuwa nayo, ilikuwa ni issue issue ambayo yani unajua kwa sababu ya hizi video. But this time wakati tunatumia farasi tena ilikuwa ni experience nyingine, kwa sababu ilikuwa ni miaka 5 imepita toka nimejaribu kufanya, and this time nilikuwa nafanya tena ni kitu kipya. Alafu unaweza kuona pale ambapo kuna sehemu tulikuwa tunatumia viatu vya matairi kwenye barafu zile, ni kitu ambacho sijawahi kukifanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo pia ilikuwa ni kitu kigumu sana kufanya. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sema tu tuna behind the scene, labda time ikifika watu wanaweza kuona kwenye mitandao yetu ya kijamii, wanajua jinsi gani ya kukutana na mimi kule, lakini wataona jinsi ambavyo tulipata shida sana. Ilikuwa ni experience mpya kwenye maisha yangu.